Ni kweli kamati kuu iliyoketi mwezi Disemba pamoja na mambo mengine iliamua kwamba kutokana na vitendo vilivyojitokeza katika uchaguzi wa marudio katika kata 43 haikuwa muafaka kwa chama kushiriki katika uchaguzi uliotangazwa upesi upesi. Na ukweli ni kwamba uchaguzi ule ukiutafutia jina ule wa kata 43 bila kuhofia, haukuwa uchaguzi, ulikuwa uporaji. Yaani yalikuwa ni maigizo yaliyolenga kupora sauti za wananchi, haukuwa uchaguzi. Kwa hiyo unaenda katika uchaguzi ambao serikali haioni soni, Chama cha Mapinduzi hakioni soni kuwatoa mawakala katika vyumba vya uchaguzi vya kuhesabia, haioni soni kupindua matokeo, alafu unaambiwa wiki tatu kuna uchaguzi. Ni lazima uoneshe umechukia, ni lazima uoneshe kupinga jambo ile. Lakini sisi kamati kuu yetu ilikuwa wazi kwamba kupinga na kususia uchaguzi ule ilikuwa ni immediate reaction, ni mwitikio wa upesi upesi wa kuonyesha hasira zenu. Lakini ukisoma statement ile ya kamati kuu inasema na inaeleza kabisa, tunafahamu kuna uwezekano wa Chama cha Mapinduzi kutojali kususia kwenu, kutojali kuchukia kwenu, wakaendelea na vitendo vya kukandamiza demokrasia. Kauli yetu kwenye kamati kuu inatoa jibu, inasema ni muhimu kuangalia ngazi ya pili, yaani mapambano ni lazima yawe na kujitathmini. Na hali inavyoonekana sasa ni kwamba Chama cha Mapinduzi hakijali, ndio kwanza wanaita uchaguzi upesi upesi, au watu ambao wanashawishiwa na kuingia huko ndio wanafanywa sasa kama mchezo mwepesi wa kupewa zawadi. Kwa chama chetu kitatathmini, ila mazingira yaliyosababisha wakati ule kusimama hayajabadilika, yako vile vile. Sasa chama lazima kitafakari. Tunafahamu tarehe 20 ndio mwisho kurudisha form, uteuzi unafanyika tarehe 20, lakini mazingira yako yale yale. Je, tunakwenda awamu ya pili? Awamu gani? Tusubiri. Lakini CCM ifahamu kwamba watu hawatokaa kimya.
Msimu huu wa sikukuu nilimtembelea rafiki yangu John. Mafuta yalikata njiani, ikabidi kusukuma gari. Nikiwa natoa pesa nilipe, kumbe malipo yameshafanyika.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Alikuwa akilipa kila mara, kila sehemu. Ila safari hii nikapanga nimuoneshe. Waiter alipofika na bili, ilikuwa ni time ya kutumia mkwanja wangu.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Nilidhani mimi ndo mjanja, kumbe washikaji walinizidi kete. Lipa kwa M-Pesa kutoka mitandao yote na akaunti za benki upate zawadi za papo hapo. Pesa ni M-Pesa.
Kama kulikuwa na kitu unakisubiri kwa hamu michezoni siku ya Jumapili, sasa kimewadia. Ni Sports Extra, gazeti la michezo lenye habari za kipekee za mpira wa miguu katika soka la bongo na kimataifa na michezo yote uipendayo. Ni gazeti ambalo hujawahi kuliona hapa nchini Tanzania. Sports Extra. Sports Extra ni gazeti jipya la michezo linaloendeshwa na jopo la waandishi magwiji wa michezo nchini Tanzania. Liko mtaani sasa kuanzia Jumapili ya Disemba 17, 2017 kwa shilingi 500 tu. Amka na gazeti la Sports Extra Jumapili hii na kila Jumapili imeletwa kuziba pengo lililopo katika magazeti ya michezo siku hiyo. Kumbuka, Sports Extra kuwa mtaani kila Jumapili kwa shilingi 500 tu.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.